Meru. Si nyinyi ndio mtatusahihisha? Mjumbe afanye kazi yake, seneta afanye yake.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Raila Odinga anajaribu kuchanganya Wakenya kabisa. Unajua guys, Raila Odinga wakati ambapo alikuwa pale Kakamega County, pale Vihiga, alituambia statement tofauti zaidi. Na nataka nikuambia kwamba nimekuwa nikikwambia Junet ni spokesperson wa Raila Amolo Odinga. Ukitaka kujua Raila Odinga anasema nini, just pay attention to Junet. Then utakuja kurealize Raila Odinga anamaanisha hivi. But Raila Odinga akiwa Vihiga, baada ya kutoka pale, William Ruto and Junet Mohamed walifika pale Taita Taveta County na Junet aliweza kupewa kibali na Junet aliweza kupewa chance ya kuzungumza mbele ya Wakenya ama residents wa Taita Taveta. Ile statement ya Junet na statement ya Raila Amolo Odinga akiwa pale Kakamega ilikuwa ina differ, kumaanisha they are trying to challenge the people of Kenya na wanafikiria kwamba wajinga bado wako hapa nchini Kenya. Hii ni speech ya Raila Amolo Odinga akiwa pale Kakamega, Vihiga. Hebu sikiza.
Tuweze kushinda uchaguzi sawa sawa, kuanzia mashinani hapa chini, MCA ni MCA, mbunge, women rep, senator, governor, rais. Wangapi wanasema namna hiyo? Mungu awabariki sana.
Unaona hapo Raila Odinga akatuonyesha kwamba he is not going to support William Ruto. Unaona, hawezi support William Ruto. Yeye ata make sure kuanzia chini mpaka juu uongozi utakuwa ni wa ODM. Unaona hapo hivyo akatuweka wazi ya kwamba hawezi support William Ruto in 2027. Rais pia atatoka upande wa ODM kwa sababu Raila Odinga ana make sure anataka kumaliza UDA ama ame make sure amemaliza UDA kwa sababu Rigathi Gachagua once amekuwa impeached, UDA is dead. Unaona watu wangu, then huyo Raila Odinga. But sasa kwa hii speech ya Junet Mohamed itakuwa inatuonyesha kwamba these people wako after money. Even Raila Odinga wako after money. Unaona, hawako pale kwa sababu ya kutetea maslahi ya wananchi. Unaona watu wangu, unajua guys, sometimes hao watu wanakuja wanatafuta kura kwa wananchi, wanawaambia kwamba tukifika pale tutafanya hivi na hivi, but ukiangalia wakati ambapo watakuwa elected, wakifika pale especially wabunge wanaanza kwenda na serikali. That's why sometimes nasema kwamba Peter Salasya, Babu Owino, Ndindi Nyoro, hao watu wako sawa na Wamboka wa Bungoma. Unaona hao watu wako sawa, kwa sababu ukiangalia finance bill hao watu hawakusupport. Unaona, hawakusupport even if kuna wenye walikuwa upande wa UDA, but hawakuwa wana support, walikuwa wanasimama na ukweli ya wananchi. But people like kina Raila Odinga na timu yake, sometimes timu yake inafuata venye anasema. Unajua Raila Odinga anaweza sema hii kitu kwa umati wa watu, but secretly anaenda anatumanisha messages kwa allies wake, anasema kwamba msipopitisha hii kitu, shauri zenu, mtapoteza hii na hii na hii. But kwa Wakenya anakuja anawaambia kwamba hii kitu tunapiga marufuku. Unaona, huyo ni Raila Odinga. So Junet alimake a statement pale huku akionyesha kwamba they are going to support William Ruto in 2027. We want us just to listen. But before we listen, guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that without you, hii channel haiwezi fika anywhere. So ni lazima uwe pale ndiposa hii channel iweze kusonga kabisa, iweze kupiga hatua. Mnaona watu wangu. So umekuwa ukinishikilia watu wangu, umekuwa ukinisupport. Ndio maana nasemanga asanteni kila siku. Mungu pia awasaidie. Kwa hivyo guys, bila kusahau make sure ume like video ili kuonyesha kwamba tuna communicate na wewe, ili kuonyesha kwamba message yangu inakufikia, na pia una respond kwa ku like video, kisha unaenda pia kwenye comment section. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kutoka kwa hii channel, make sure una subscribe ili tuwe wafuasi Wote. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, let us listen to Junet Mohamed kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Mheshimiwa Rais, kwanza kwa ruhusa yako nimeleta salamu ya baba yangu kwanza, Baba Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Mmepokea? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni ya kwamba Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawachie mimi kazi yangu. So Your Excellency, mimi wakati wa uchaguzi watu wetu wa Azimio na walikuwa na manifesto, watu yako pia walikuwa na manifesto. Watu walikuwa wanasema wanataka kujenga manyumba low cost housing. Watu walikuwa wanataka kusema ati wanataka kufanya industry kama hii unafungua jana. Watu walikuwa wanasema wanataka kufanya electrification, na saa hii mimi naona hizo ndio inafanyika. Sasa tutapinga ya nini? Kama kazi inafanyika, tunaweza kupinga kweli? Tunangoja ya kupinga, bado haijapatikana. Tunangoja ya kupinga, kwa sababu kama manifesto yetu ilikuwa inasema tujenge manyumba na zinajengwa, tulikuwa tunasema sitima iunganishwe na inafanywa, tuseme tujenge industries na inajengwa. Sasa bado haijapata kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja kama mpinzani kitu ya kupinga, ndio mimi nangoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshangaa na nchi yetu, na mimi naongea saa hii sasa kama kiongozi ya bunge, kwa sababu serikali inachaguliwa ili ilete maendeleo kwa wananchi, na kama serikali ikitaka kufanya kazi yake inawekewa vikwazo. Serikali lazima ifanye public participation, inafanya. Tena iombe ruhusa bunge, wanaomba. Tena aombe ruhusa kwa watu wa judiciary ya makotini, tena waombe kwa civil society, tena waombe ruhusa kwa watu ya kanisa. Serikali itafanya kazi siku gani? Serikali itafanya kazi siku gani? Wewe ukitaka kufanya vitu ya boma yako na bibi yako unaomba watu ruhusa? Hata unaomba tu ruhusa mama. Unaweza omba mtoto yako, uombe baba yako, uende babu yako, unaweza fanya hivyo. Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa wa upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu? Ambayo kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu. Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana. Ya mwisho, Your Excellency, mambo ya kuunganisha Wakenya. Lazima Wakenya waungane. Kuna wengine pale mimi natoka huko Migori na huko Nyanza, kazi yao ilikuwa kufungia sisi nje tu. Sisi hawezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali kufungiwa nje, kwa sababu sisi pia ni walipa ushuru kama wengine. Lazima tupate haki yetu. Sasa mtu anakuja hapa anasema, oh, shareholders nyinyi hawezi kuwa hapa. Si tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Na mtu yeyote ambaye ataleta ujinga kama hiyo, wembe ni ule ule.
Unaona? So huyo ni Junet. Na bado anaendelea kusupport ama bado anaendelea kutetea, kuweka kipaumbele hii story ya Adani deal. Unaona watu wangu, sababu unaona anasema kwamba even Tanzania wanakontroliwa na kampuni ya Adani. Even sijui nchi gani. But huyu Adani, elewa ya kwamba pia William Ruto alimkataa kwa sababu ameshazimia Bangladesh. Nchi ya Bangladesh, stima, the whole country aliweza kuzima. Na unajua akizima stima hivyo, utakuja kuona kwamba even the president anaweza kuwa assassinated.
Unaona, even the president anaweza tolewa mamlakani haraka sana kwa sababu anaweza zima, then kikosi chochote kile, hata Gen Zs waibuke wamuondoe William Ruto mamlakani. Unaona watu wangu, so that's why unaona William Ruto pia alifikiria zaidi akaamua kukataa hiyo story ya Adani deal, but for Raila Odinga hawakuweza kumfanyia favor. Unaona, that's why unaona Junet bado anaendelea kuweka hiyo kipaumbele, na inaonyesha kwamba pia if William Ruto atakataa historia ya Adani deal pia zaidi, then Raila Odinga pia bado ataendelea hataweza kusupport William Ruto in 2027. So mambo yanachemka kati ya hao majamaa. Unaona watu wangu. So guys, kufikia hapa, kama huja like video, make sure ume like video, make sure ume comment ili tuweze kuendelea zaidi. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Usisahau kujiunga na hii channel kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa. Kwa hivyo siku njema, bye bye.